Kuna mwanaume ana uwezo mzuri sana kitandani, anaweza akamu raundi ya kwanza, raundi ya pili, hata ya tatu, lakini mbegu zake haziwezi kutungishwa. Kwenye suala la mbegu za mwanaume huwa kuna mambo mengi sana. Sasa kama wewe ulishawahi kuambiwa hauna changamoto yeyote, lakini mume wako hajafanya vipimo vyovyote, hakikisha mume wako anaenda hospitalini kwenda kujua ni changamoto ipi. Inawezekana ni yeye pia ana changamoto na ndio maana haufanikiwi kubeba mimba. Hakikisha mnaenda kituo cha afya wote ili kwenda kujua ubora wa mbegu za mume wako, na unawezekana unasababisha wewe usiweze kubeba mimba. Kama unapitia situation hii, hakikisha unanitafuta ili uweze kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuwa na video. Kupata hedhi mara mbili kwa mwezi sio hali ya kawaida, huwa inaashiria mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni mvurugiko wa homoni, lakini jambo la pili ni uvimbe kwenye kizazi. Hasa kama ni wewe ambao unapitia hali hii ya kupata hedhi mara mbili kwa mwezi, nenda hospitalini ukaenda kujua ni kipi ambacho kinakufanya upate hedhi mara mbili. Kama ni uvimbe uweze kuutibia, lakini kama ni changamoto ya hormones nako upate kutibia ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Kumbuka, ukiwa una changamoto ya mvurugiko wa vichocheo mwili, yani hormone balance, ni ngumu kubeba mimba. Kama unapitia hali hii, nenda kafanya vipimo ili uweze kuondokana na changamoto hiyo na uweze kubeba mimba haraka. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video.